Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshuhudia vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi, vita vya waasi pamoja na jeshi la Kongo, FARDC wakipigana na waasi ambao wanajulikana kwa jina la M23. Na vyanzo vya habari vinadai kwamba M23 tayari wameshaivamia mji wa Goma na sasa hivi wananchi wanashuhudia mirindimo ya mabomu pamoja na risasi. Kinshasa imetoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo Rwanda, wakidai kwamba Rwanda ni mmoja kati ya wasapoti wanaoisapoti M23 kwa kuivamia Kongo kwa kuipa silaha pamoja na kuwaongezea wanajeshi. Na ukitaka kujua athari ya vita hii, kwanza Kivu Kaskazini ilimpoteza gavana wake ambaye alishambuliwa vikali na M23 na kupoteza maisha siku tatu zilizopita mnamo tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2025. Vita inatisha zaidi ndugu msikilizaji, na moja kati ya kitu ambacho kinachoiponza nchi ya DRC Congo ni rasilimali nyingi sana ilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba wananchi wa DRC Congo hawarambulii kitu chochote kuhusiana na rasilimali zao ambazo wanazozimiliki kwenye nchi yao. Kila siku inakuwa ni vita. Hebu chukua taswira kidogo, mahali ambapo upo afu unasikia mirindimo ya risasi au na mabomu, kwa upande wako wewe unaweza ukajisikiaje? Na isitoshe kwamba wananchi wa DRC Congo hiyo kwao imekuwa ni kawaida, imekuwa kama wimbo wa taifa. Kila siku mirindimo ya risasi, kila siku watu wanakimbia. Hebu chukua mfano, mtoto wako ana umri wa miaka 3 afu akutane na masuala ya kivita, afu mkatembea kilomita za kutosha kabisa, yani mnatembea kwa mguu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, afu ni kuna umbali mnaenda kutafuta msaada. So inasikitisha sana kile kinachoendelea kwenye mji wa Kongo. Ukiwa kama Muafrika unatakiwa kuiombea nchi ya Kongo iweze kupata amani. So nitakuwekea hapa baadhi ya clip ambazo zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wananchi wa Kongo wanavyoteseka, wanavyohangaika, wanavyotafuta msaada kwa serikali wasaidie, kwa sababu wanakotoka kuna vita, wanakoelekea kuna vita. So ngoja nikuwekee video clip za wananchi hapa ambazo zimerekodiwa na baadhi ya moja kati ya vituo vya habari vinavyopatikana huko. Na moja kati ya video clip inayozagaa zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonesha wanajeshi na mmoja kati ya wanajeshi akiwa anatoa maelezo ya kile kinachoendelea huko DRC Congo na wapi walipofikia. So video hiyo hapo inazidi kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hebu angalia video mwanzo mpaka mwisho, umsikilize mwanajeshi huyu akieleza kile ambacho kinachotokea huko nchini Congo. Na vile vile baada ya hii video hapa kuna video nyingine tena ya mwanamama ambaye akieleza jinsi gani mume wake alivyotekwa na wanajeshi wa M23, akieleza kwa uchungu sana, akieleza kwa uchungu kweli kweli. Anaeleza kwamba yeye hana baba wala mama, afu mume wake ambaye alikuwa anamtegemea ndiye ambaye ametekwa na M23. Inasikitisha sana kwa kile ambacho kinachoendelea nchini Kongo. Hebu ngoja nikuwekee video hapa, uisikilize na uiangalie kwa makini.
Jina langu ni Segete Sergeant Mbamba Kashikete Didier kutoka Kongo. Mimi nafika hapa Rwanda kufuatana kukimbia hali ya vita, nagombana vita paske vita ni kabumbu, wengine wanashindaka, wengine wanaweza, wengine wanashinda, wengine wanaweza vile vile. Na njo pale ba adversaire wanaweza, na njo pale tunatoroka, tunajiripoti ufasi fulani, na tupumzike kwanja, tujirétablire kama muda mrefu, tujue kama government itafanya aenju yetu mzee. Ndio, hakuna tena ingine pale.
Maisha iko muda hapa pale iko vitu viko vizuri.
Bo, vitu viko bien, mo maisha ni vile mzee.
Mungu wanangu, ni kweli nimebakia muyatima.
Wanangu wamemubeba, njo babangu njo mamangu, sina mama huku sina baba. Balimubeba balimukamata kwa mateka kule muponi Mungu. Ngamba za kwenda longa kule muponi. Naenda kukimashini.
Banani njo balimbeba?
Ni ba M23.